Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walaha, amma ba'd. Hakika si wakati wa kutoa khutba wala kalima, ila ni kutanguliza shukurani zetu kwa wazee wetu, kwa ndugu zetu wakiongozwa na Said Abdurrahman Al-Ahdal. Hawa na sisi ni abnaul umuma, watoto wa ammi hawa. Al-Ahdaliyuna ni watu wako Marawia Yamani kule, na Said Abdurrahim Al-Bur'i aliwasifu sana katika kasida zake, na kasida nyingi za kuwasifu Ahlul Ahdal. Alikuwa na taaluki kubwa na Ahlul Ahdal. Hata katika jumla kasida zake asema, idha tagha dahru au nabat nawaibuhu fal ahdaliyuna hisnun aina ma kanu. Ulimwengu ukileta matatizo au kaona mambo yamekutatia, enda kwa kina Ahdal, pita kwao, kwa ajili ahdaliyuna ni hisnun aina ma kanu, kokote watakapokuwa wao ni ngome. Na tumeona hapa wako Moshi ni ngome, ndio wanasimamia tarika za wazee wao, wanasimamia tarika za mababu zao, wanaendeza dini yao, manake dini ni yao. Ad-dinu min baiti hadha nalahu lumamu. Ule Hisham bin Abdul Malik siku moja alikaa katika jukwaa la Al-Kaaba juu kwa juu. Alipokaa kwenye lile jukwaa la Al-Kaaba, akaenda kufanya tawafu zake, akafanya na watu. Kila akifanya tawafu watu hakupishwa, yani watu fanya naye. Mida kukatokea mtu kembamba mweusi, mwembamba mweusi. Akija watu walipomuona wote waliondoka, wakampatia njia yule. Akafanya tawafu. Sasa ule amjua, lakini kuuliza ile kiujauri, man hadha, huyu nani huyu? Mboni mimi sikupishwa, amepishwa yeye. Mboni mimi sikupatiwa nafasi, ampatiwa yeye. Hapo akatoka Firizdak. Firizdak ni shairi mmoja maarufu, akasema hadha alladhi ta'rifu albathau wa ta'tahu walbaitu ya'rifuhu walhillu walharamu hadha ibnu Fatimatin in kunta jahiluhu in kunta jahilahu bijaddihi anbiya'ullahi kad khutimu yakadu yumsikuhu irfana rahatihi ruknu lhatimi idha ma jaa yastalimu min ma'sharin hubbuhum dinun wa bughdhuhum kufrun wa qurbuhum manja wa mughtanamu in udta ahlu tuka kanu a'immatahum au qila man khairu ahli al-ardi qila humu ma qala la qattu illa fi tashahudihi laula tashahudu kanat la'ahu na'amu man ya'rif llaha ya'rif awwaliyata dha ad-dinu min baiti hadha nalahu al-umamu. Kasida ndefu tutaki kuitafsiri eh? Akaambia Firizdak, akaambia wewe usifanye humjui huyu, ni mtu ambao kwamba wacha kumjua wewe, hii Maka yenyewe yamjua, Al-Kaaba yamjua, nje ya Maka yamjua. Huyu ni mtu ile Hajar al-Aswad ya tamani itoke yeye ije imsalimie, so yeye ndiye akaisalimie. Yakadu yumsikuhu irfana rahatihi ruknu al-hatimi idha ma jaa, ile al-hatimi ya tamani ije imsalimie huyu. Alikuwa nani? Al-Imam Ali Zain al-Abidin. Alikuwa mwembamba mfupi, lakini alikuwa na takwa, alikuwa na utisho wa kiahli al-bait. Akaenda mpaka mwisho asema maqala la qatu illa fi tashahudihi, hakusema la illa katika tahiyatu. Al-Imam Ali Zain al-Abidin alikuwa hakujaliwa kusema la, hakwenda mtu kwake akatoka patupu. Ukimwambia lolote, alikuwa kila siku hulisha nyumba Madina zaidi ya 40 bila kujulikana, mpaka alipokufa ndo alijulikana. Usiku saa 8 za usiku atoka aweka vakula kwenye milango. Jamaa ukifungua mlango asubuhi huona chakula, uchukua ukiitia ndani. Wajua na binadamu wakati wa kupata hataki ajue yatoka wapi. Matatizo ni wakati wa kukosa. Ukipata kokote itokapo. Rizqullah jaa min indillah, riziki ya Mwenyezi Mungu imekuja kwa Mwenyezi Mungu tu, ailete vovote hata ije tu. Miaka akawahulisha watu namna hiyo. Siku hiyo watu wafungua mlango waona hakuna kitu. Kunani, mboni leo hakuna kitu? Wakifika msikitini ambao Alimamu Ali Zain al-Abidin amekufa, ndio wakajua hiki chakula alikuwa tukiwekewa na Alimamu Ali Zain al-Abidin.
Ndio man yarif llaha yarif awaliyata dha, mwenye kumjua Mwenyezi Mungu atawajua hawa. Adinu min beiti hadha nalahu lumam, hii dini yatoka nyumbani kwao. Hii dini ahlul beiti yoyote akiamua kufanya kazi ya wazee wake si ngumu kwake, ni kishipa tu, kikikupiga utafanya tu na Mwenyezi Mungu atakufaulisha. Ahlul beiti yoyote akiamua kufanya kazi ya wazee wake huwa ni kabuli. Na hii ni wazi, wazee wakiwa ni makanika watoto wao husumbuka mara moja tu. Wazee wakiwa ni madereva, wazee watoto wao husumbuka. Wazee wachomaji makaa watoto wao husumbuka. Je, wazee ikiwa ni watu wa ilmu watoto wao husumbuka? Sumbuka. Ni kutaka na kutotaka. Sasa Ahlul Bait kufanya kazi ya dini ni kutaka na kutotaka. Na mzee wetu alikuwa akituambia kufaulu kwa Ahlul Bait ni kufanya kazi ya dini. Pengine huja wakati ka tafuta hiki na hiki, lakini usisahau na hapa pa asili. Alhamdulillah, twaona masadati zetu, masharifu wetu, ndugu zetu namna gani wanasimamia dini. Haya maulidi utaona ni madogo madogo, lakini dhauki iliyoko ndani ni kubwa. Kitu hakipigi udogo na ukubwa, kitu pigana na ile shughuli iliyokuweko ndani. Umeona Said hapa mpaka amesoma mlango. Dhauki iliyoko ndani. Mwenyezi Mungu atupe baraka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atupe baraka ya wazee wetu, Alahdaliyuna, Baalawiyuna, wote ni watu kimoja. Baalawi na Alahdali wote ni kitu kimoja. Mwenyezi Mungu atupe baraka zao, atupe nafahati zao. Tunaona mashekhe zetu hapa ambao kwamba tu wamekuja hapa wa turuki Shadhili, Naqshbandi na Shadhili iko hapa, na Kadiri iko hapa, na Baalawi iko hapa. Hizi tarika hazina ni njia tu, zote zarudi kwa Ahlul Bait, zote zarudi kwa Ahlul Bait. Abil Hasan Shadhili ni Ahlul Bait, Sayyidi Abdul Qadir al-Jailani ni Ahlul Bait, Naqshbandi ni Ahlul Bait, wote ni Ahlul Bait, zote zarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, min ma'dinin wahid, zote zarudi katika Al-Faqih al-Muqaddam ni Ahlul Bait. Taaddadat fi rasmi wal hayati bikulli tafsilin bila infisali. Alamatu dunya Alhabib Abdurrahman bin Abdullah Balfaqih asema hii ni mifumo tu tofauti, lakini kazi ni moja tu, hakuna infisali, haikupambanuka, zote ni kitu kimoja, zote zaenda pahali pamoja. Na ukimwona mtu wa tarika yoyote akwambia mimi tarika yangu ni hii, ile si yangu, basi huyo si mtu wa tarika. Mimi nichukua, zote ni moja. Wewe umeona njia hii ni sahali, fuata. Wewe umeona njia hii ni sahali, lakini zote zatupeleka pali pamoja. Na wote walikuwa wakipendana. Huyu alikuwa ni shekhe wa huyu, huyu alikuwa ni shekhe wa huyu, huyu alikuwa ni shekhe wa huyu. Mwenyezi Mungu atupe baraka zao, Mwenyezi Mungu atupe nafahati zao, Mwenyezi Mungu atupe khairi zao. Inshallah katika jalasati kama hizi tuangaliwe kwa jicho la rahma kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala yalla binadhra min al-aini rahima tudawi kulla ma bina min amradhi saqima. Ala yalla binadhra min al-aini rahima tudawi kulla ma bi min amradhi saqima. Ala yalla binadhra min al-aini rahima tudawi kulla ma bi min amradhi saqima. Nimefurahi kuona watoto wadogo wamehudhuria katika Maulid na wamefundishwa kutoa. Ile kutuza utaona chochote, lakini ina athari kubwa. Umpe mtoto mdogo kitu shilingi 10 tu, enda akatoa, huo ushamfundisha kutoa, ushamfundisha kutoa. Inshallah Mwenyezi Mungu nao awabarikie, awafungulie milango ya kheri, awahifadhie na walioko ndani, mamama wa maukhti walioko ndani, wao kila mmoja na haja zake. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na wao watengezee haja zao inshallah taala. Sasa tutasoma dua ya Barzanji